Fungua tupone yaliyomo.
Hafla ya utoaji wa zawadi za sikukuu ya Pasaka kwa watoto kutoka katika mazingira mbalimbali imelenga kuwawezesha watoto kusherehekea sikukuu ya Pasaka kwa furaha. Akizungumza mara baada ya zoezi la ugawaji wa zawadi hizo, mchungaji wa kanisa la Hema la Makimbilio Margaret Mduma amepongeza serikali kwa kuchukua hatua za haraka juu ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, lakini pia ametoa rai kwa serikali kumaliza kabisa tatizo hilo.
Wanafanyiwa watoto wasio na hatia na ambao ni taifa la kesho, na tunalitegemea kwa nguvu sana. Na ninategemea mtoto akifundishwa vizuri na akamjua Mungu kabisa, huyo mtoto anaweza kukua na kuifaa jamii hata ijayo.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kisasa Mwalimu Teonila Mgulunde amewataka wazazi kuwa chachu katika maendeleo ya watoto, huku mchungaji Maro Mnyera akimtaka kila mzazi kuwa mlinzi wa watoto wote bila kujali mipaka ya kifamilia.
Lakini wazazi wa watoto hawa pia mkawe walimu, mkawe chachu kwa ajili ya watoto wenu. Kile mtakachokienenda kwa ajili ya kumkiri Yesu Kristo ndicho ambacho kinatakiwa kiendelezwe na watoto wenu.
Kila mzazi ajue kwamba mtoto wa mwenzake ni wa kwake yeye. Kwa hiyo vitendo ambavyo vinatokea katika sehemu mbalimbali hapa nchini limguse kila mzazi, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako jinsi unavyoipenda. Kwa maana kwamba unavyokuwa unasikia taarifa kutoka kwa jirani au katika sehemu yote ambayo mtu anakaa, inabidi ile taarifa ikuguse wewe.
Na baadhi ya watoto nao wameendelea kuiomba jamii kushirikiana ili kuhakikisha usalama wa watoto wakati wote.
Aweze kutusikiliza, aweze kuwasaidia watoto ambao wanapata matatizo.
Naomba serikali iwalinde watoto wote. Serikali iwasaidie watoto walio wapo mtaani.
Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.